Mwanamke mmoja mjamzito jijini Florida nchini Marekani aliyetambulika kwa jina la Sarah Nicole mwenye umri wa miaka 35 ameuawa kwa kupigwa risasi na mwendesha pikipiki baada ya kumgonga na kukimbia. Sarah anadaiwa kumgonga mwendesha pikipiki huyo kisha kukimbia, na hata alipojaribu kusimamishwa na bodaboda huyo alishindwa kusimama, jambo ambalo lilimfanya bodaboda huyo na mmoja kati ya mashuhuda waliokuwepo eneo la tukio hilo kumfuatilia mama huyo mpaka nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake, inadaiwa Sarah aliingia ndani na kutoka na bunduki kwa lengo la kumpiga dereva huyo. Kabla ya kutekeleza jambo hilo, bodaboda huyo alimuwahi na kumpiga risasi mjamzito huyo hadi kupelekea kifo chake. Akijitetea mahakamani, mwendesha pikipiki huyo alijitetea kuwa alikuwa akijihami kuokoa maisha yake baada ya kuonyeshwa bunduki na mwanamama huyo. Bodaboda huyo kwa sasa yupo huru. Sarah alikuwa ni mkutubi kaunti ya Volusia nchini Marekani. Ameacha mume na mtoto mwenye umri wa miaka 11.